Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, siku ya leo majira ya saa 2 kamili za usiku, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba itashuka dimbani kumenyana dhidi ya klabu ya Al Hilal kutoka nchini Sudani, mchezo utakaopigwa katika dimba la Al Hilal uliopo Khartoum nchini Sudani. Tukumbuke mchezo wa kwanza Wekundu wa Msimbazi Simba ukiwa ni mchezo wa kirafiki, walibuka na ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya Asante Kotoko kutoka nchini Ghana. Hivyo mchezo wa leo ndio utakuwa mchezo wa mwisho wa kirafiki kwa Simba kucheza kwa Simba ikiwa katika nchi ya Sudan. Moja kati ya kikosi ambacho huenda leo kikaanza, tumekusogezea hapa Habari Kwanza. Golini atasimama Ali Salim, namba 2 itachukuliwa na Israel Patrick Mwenda, huku namba 3 akicheza Gadiel Michael Mbaga. Namba 4 atakuwa Henok Inonga Baka, namba 5 atacheza Mohamed Ouattara, huku namba 6 ikishikiliwa na Nasro Kapama. Namba 7 atakuwa Pape Othman Sako, namba 8 ikichezwa na Victor Patrick Akpan, huku namba 9 akisimama Moses Phiri. Namba 10 atakuwa Clatous Chota Chama, namba 11 atacheza Augustine Okrah. Kwa upande wa substitution tutakuwa na Teru Jimson Mwanuke, Nelson Esol Okwah, Dejan Jojovic pamoja na Peter Banda. Tukumbuke kuwa katika kikosi cha Simba kilichopo nchini Sudan wachezaji wawili wameongezeka, nikimzungumzia John Bocco Adebayor pamoja na Sadio Kanute. Hivyo game ya leo itapigwa katika uwanja wa Khartoum uliopo nchini Sudan, ukiwa ni uwanja wa klabu ya Al Hilal. Mchezo huo ni moja kati ya michezo ya kirafiki ambayo Simba wamepanga kucheza katika breki fupi ambayo imetokea ya NBC Premier League ili kupisha mashindano mbalimbali ya kimataifa. Hivyo Simba inajiandaa dhidi ya michuano ya kimataifa, tukizungumzia CAF Champions League pamoja na ligi kuu, yani NBC Premier League Tanzania bara.